Ajenda kubwa ambayo imetuleta hapa ni kwamba tutakuwa na mkutano mkuu ambao utafanyika tarehe 28 na tarehe 29 mwezi huu, na utafanyika katika hotel pale ya PPF Tower kuanzia saa 3 asubuhi, na tutakuwa na majadiliano mazuri sana ambayo yanalenga kujenga mahusiano mazuri kati ya waandishi wa habari lakini pia na maofisa uhusiano. Kwa hiyo ni mkutano wetu sote, ni mkutano wa wadau wote wa mawasiliano ya umma, ni mkutano wa wadau wote wa wanahabari, watu wote wanaojihusisha na masoko, yani marketing. Ni mkutano wetu na tuko hapa kwa ajili ya kuwaomba waweze washiriki mkutano huu ili tuweze kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinafanya utendaji wetu usiwe mzuri. Utendaji wetu ni mzuri, lakini kunakuwa na mabonde ambayo yanafanya ama yanasababisha kwamba tusiweze kufanikiwa zaidi. Lengo tunataka tu excel, tufike mbele, tufanye vizuri zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunakutana ili tuweze kujadiliana na kupeana mikakati ya namna ya kwenda.
Kwa msisitizo kwamba tarehe 28 na 29 kwenye ukumbi wa PPF Tower hapa Dar es Salaam tutakuwa na mkutano wetu mkuu wa kwanza tangu kuanzishwa kwa chama chetu cha kitaaluma mnamo miaka 3 iliyopita. Hivyo mkutano huu utawaleta wadau wengi kwa pamoja, wadau wa mawasiliano, wadau wa masoko, waandishi wa habari ambao ni wadau wetu wa muhimu sana, nao tutawahusisha katika hili. Kwa hiyo tutawaleta kwa pamoja, lakini mkutano huu utakuwa ni wa siku 2 na patakuwepo na mijadala mbalimbali ambapo itatanguliwa na presentations. Patakuwepo na wasemaji ambao watafanya presentations kwenda kwa wadau ambao watakuwa wamehudhuria kwenye mkutano huo mkuu. Lakini baada ya hapo patakuwepo na mijadala ambayo itaongozwa na watu ambao tumewapanga na tumewaalika kuja kufanya hivyo. Nia na lengo ni kuifanya taasisi, sisi kama PRST tumeorganize hii event, ni kuifanya taaluma hii ya mawasiliano ipate kujulikana, ni wapi tumefanya vizuri, ni wapi labda hatujafanya vizuri, na ni kitu gani kifanyike ili miaka ijayo mingi ijayo tujue tutakwenda wapi. Kwa ni mkutano mkuu ambao ni wa maana na ni mahususi kwa ajili ya taaluma yetu ya mawasiliano. Kwa niwakaribishe wala msisite. Lakini moja ya ajenda ni kwenda kuangalia uhusiano uliopo mzuri kati ya maafisa uhusiano na waandishi wa habari. Maana tunajua waandishi wa habari na maafisa uhusiano ni watu wanaofanya kazi kama vile moja, lakini lengo wanafanya kazi tofauti, lakini lengo lao ni moja. Kwa tunakwenda kuleta mjadala na ili tukuze uhusiano kwamba waandishi wa habari na hawa maafisa uhusiano kwenye taasisi zao, aidha kwenye serikali au taasisi binafsi, wanafanyaje kazi ili taaluma yetu izidi kusonga mbele.
Ukiangalia tunasema hakuna taasisi, hakuna shirika, hakuna kampuni ambayo haina wadau. Sawa, iwe ni shule ya chekechea, iwe ni primary, iwe ni sekondari, iwe ni chuo, iwe ni serikali ya kitongoji, iwe ni serikali ya kijiji, iwe ni serikali ya kata, wote hao wana wadau wake ambao ni wananchi. Afisa uhusiano miongoni mwa kazi anazozifanya ndio think tank ya taasisi. Sio kazi yake tu kutoa taarifa au kuongea na waandishi wa habari, kwa sababu asasi wengine wanaamini kwamba mashirika makubwa au taasisi kubwa ndio taasisi au mashirika ndio wanapaswa kuwa na maafisa habari, lakini maafisa habari wanapaswa wawepo kila taasisi, iwe ni taasisi inayoanza, iwe ni taasisi kubwa, iwe ni taasisi ya kati, kwa sababu kila taasisi ina watu wake. Na kumbuka afisa uhusiano huyu ndio daraja kati ya taasisi au shirika na wadau. Sasa wadau tunaongea wananchi kwa ujumla, au ni kundi lolote lile ambalo linanufaika au ambalo linaweza likaathiri utekelezaji au utendaji kazi wa shirika. Tatizo kubwa sana hapa Tanzania na Afrika ni kwamba waajiri, wakurugenzi na hata serikali zetu bado hazina uelewa mpana kuhusiana na majukumu ya maafisa uhusiano. Hawana uelewa, ni mdogo sana. Wanaamini kwamba afisa uhusiano kazi yake ni kupiga picha, kiongozi yuko pale kwenye mkutano na kusummarize kilichozungumzwa na kupiga kwenye social media. Lakini kumbuka huyu hapa ndio mshauri mkuu wa taasisi yoyote. Kumbuka Yeye ndo ana wajibu wa kujenga taswira, na taswira haijengwi tu kwa sababu naongea na waandishi wa habari. Taswira inajengwa kwa kuratibu matendo yote ambayo yanaridhisha jamii. Jumla ya action zote ambazo zinaridhisha jamii ndio inajenga taswira yako. Hiyo ni kampuni ndogo, kampuni kubwa au kampuni ya kati, zote zina watu wake na zote zinapaswa ziwe na afisa uhusiano. Kwa hiyo pamoja na kupanga kwamba tunakuwa kwenye mkutano mkuu, lakini vivyo nichukue nafasi hii hapa kuwasihi makampuni, mashirika ambayo wanataka kuajiri maafisa uhusiano, tafadhali wasichukue tu mtu yeyote tu mtaani. Kwa sababu hii hapa ni taaluma. Tukifanya hivyo means kwamba hakuna haja ya kuwa na wanafunzi pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wanafanya kazi gani? Kama mtu yeyote anaweza akachukua imani kwamba ni mtu ambaye anaongea. Kumbuka, afisa uhusiano issue sio kuongea, issue ni kutumia akili kushauri uongozi au kushauri shirika au na taasisi kufanya yale ambayo yanapaswa yafanye katika jamii. Kwa hiyo kuna gepu kubwa. Sasa tunazungumzia huenda ukosefu wa ajira, lakini kuna maeneo mengi ambayo maafisa uhusiano hawajaajiriwa. Tunazungumzia shule za msingi hazina afisa uhusiano, kama alivyosema madam pale kwamba wale wanadili na wazazi. Mara ngapi tumeshuhudia migomo kati ya wazazi na shule? Kwa sababu hakuna mtu anayeratibu uhusiano kati ya hawa watu. Afisa uhusiano ndo yeye ndiye anaweza akafanya kazi ya kuibua miradi ambayo hiyo miradi inasapotiwa na wananchi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tumevipoteza. Lakini issue nyingine kubwa, afisa uhusiano anasimamia mawasiliano ya shirika na taasisi na kila mtu. Kwa mfano kumetokea hapo nyuma kwamba kuna viongozi ndani ya nchi hii anaweza kaongea chochote kile pasipo kujua kwamba anachokiongea kina madhara gani katika taifa. Kumbuka, mawasiliano ndio moyo wa taifa unaodunda.